Na mtazamaji, mvulana wa miaka 2 Axel Onsarigo yumo katika hatari kubwa baada ya kugongwa na bodaboda iliyokuwa ikiendeshwa kwa kasi karibu na nyumbani kwao huko Narok. Sasa akiwa hospitalini jijini Nairobi, familia yake inakabiliwa na bili na matibabu inayofikia shilingi milioni 1.7 huku mamlaka ya afya ya umma SHA ikigharamia tu kitanda cha hospitali kwa siku. Familia hiyo sasa inataka haki, msaada na mageuzi ya dharura ya usalama barabarani.
Tarehe 2 Machi, mtoto Axel Onsarigo mwenye umri wa miaka 2 aligongwa na pikipiki kwenye barabara hii ya kitongoji cha Narok inayotumika sana na watu wanaoishi hapa. Barabara ambayo haina hata tuta moja la kupunguza kasi za magari na pikipiki. Dereva wa pikipiki hiyo alijaribu kutoroka lakini alikamatwa na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Narok. Kulingana na baba wa mtoto Axel, tukio hili liliripotiwa chini ya nambari 32 tarehe 2 Machi. Hata hivyo, dereva huyo aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 5,000 na sasa anaendelea na shughuli zake za kawaida huku akisubiri kukamilika kwa uchunguzi. Axel kwa sasa amelazwa katika hospitali moja jijini Nairobi, huku gharama ya matibabu ikifikia shilingi milioni 1.7. Baba yake anasema mamlaka ya bima ya afya ya SHA inalenga kutoa kiasi kidogo tu cha gharama hiyo, ambacho anakieleza kuwa kama tone kwenye bahari.
Mtoto alipogongwa hiyo ajali akakimbizwa Narok Referral Hospital, mahali at least hiyo kesi kutoka Narok ilikaa ngumu kwao, wakaweza kutupatia referral ya Nairobi Specialist Hospital. Kulingana na mambo ya SHA, at least serikali iweke hii pesa isaidie kila mwananchi wote, na iwe ukienda hospitali inasaidia, lakini kwa saa hii sisi tukiangalia haisaidii kabisa. Cause with experience saa hii niko hospitali sioni kama itatusaidia.
Wakazi wa eneo hilo sasa wanaungana kutoa wito wa kuchukuliwa kwa hatua za haraka ili kuweza kuhakikisha usalama barabarani.
Watoto wetu hawana usalama, mapikipiki zinapita, gari zinapita tu hivyo, na watoto wako hapa. Kama wiki mwezi iliyopita, kuna mtoto hata saizi yako hospitalini alipata hapa ajali. Kwa hivyo ombi langu, ningeomba mtusaidie tuwekewe bumps. Alafu hawa watu wa pikipiki wakifanya hivyo, wanafanya hiyo makosa alafu wanatoroka.
Na ombi langu hasa zaidi kabisa, nilikuwa naomba hii barabara yetu tuwekewe bumps juu tuko na watoto, hasa mimi niko na watoto, na hata unaweza ona watoto saa hii wanacheza chezea tu hapo kando ya barabara, hakuna mahali ingine, lazima tu watachezea hapo. Sasa ombi langu kabisa kabisa, nilikuwa naomba serikali mtuwekee bumps hapa juu hii barabara yetu imekuwa mbaya mbaya zaidi.
Kwa wakazi hawa, ujumbe wao ni mmoja, wanataka hatua zichukuliwe kabla ya mtoto mwingine hajapoteza maisha. Ni katika barabara hili ambapo mtoto Axel alipokuwa akivuka kutoka upande wa kushoto akielekea upande wa kulia, ambapo pikipiki iliweza kumgonga katika barabara hili. Kisa cha kusikitisha na kilio kwa mamlaka kuhakikisha barabara zinakuwa salama hasa kwa watoto wakati huu wamefunga shule. Tutaendelea kufuatilia hali ya mtoto Axel na hatua zozote zitakazochukuliwa na wahusika. Nikiripotia kutoka kaunti ya Narok, mimi ni Toby Meso.